Kwa maana Mungu ni mwema, ni mwaminifu na ameweza kutulinda. So nataka nimshukuru sana kwa ajili ya kunipa wakati kama huu ili tukaweza kusemezana na wewe na nikaweza kukuletea neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana Jirani Mwema TV, daraja ya ukombozi. Huwa kila wakati tunasema daraja ya ukombozi kwa sababu inabadilisha maisha yako, inafungua maisha yako, inakufungua macho. Haijalishi ya kwamba mambo ambayo unapitia, lakini nasema ya kwamba katika jina la Yesu Kristo hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele za Mungu. Kwa hivyo nataka ama siku ya leo Mungu amenipea neno lake ambayo nataka tuzungumzie kuhusu ama tuendelee kuona kuhusu kukatwa kwa kitovu cha laana, kukatwa kitovu cha laana. Ndio pia Kiingereza pia inaitwa breaking generational curses. Pia ni is the same, haina tofauti sana. Kwa hiyo mtazamaji, ndio nataka ya kwamba tuone, na ninaomba ya kwamba uweze kunisikiza kwa makini. Nipe tu muda mdogo tu, nitaweza kuongea na maisha yako na nitaweza kuongea na hali yako katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu ni Mungu mwema na Mungu ni Mungu mwaminifu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, kuna jambo ambalo ninapenda sana ama ninapenda hii maandiko sana iliyo katika kitabu cha Kumbukumbu cha Torati. Kumbukumbu cha Torati ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye ama ni katika zile vitabu ambazo ziliandikwa na Musa, na ni chapter 18 verse 18, chapter 18 verse 18. Kama uko na Biblia unaweza kujisomea. Inasema ya kwamba vizuri ya kwamba mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Mungu alikuwa ananena na mtumishi wake Musa, na akamwambia Musa, baada ya kuondoka kwako nitainulia watu wangu, nitawainulia nabii, na huyo nabii nitamuinua katikati yao. Akamwambia Musa, nitainua nabii katikati ya ndugu zako, nitainua nabii, na huyo nabii nitainua atakuwa mfano wako. Na nikasema ya kwamba, mara ya kusema ya kwamba Mungu akasema ya kwamba atakuwa mfano wa Musa. Na hapa ndipo ambapo nataka uweze kunielewa mtazamaji na pia msikilizaji, ya kwamba ninaposema ya kwamba ama Mungu anaposema kwamba nitainua nabii mfano wako, anamaanishaje? Mungu alikuwa anamaanisha kwamba nitainua, jambo la kwanza, nitainua mtu kama wewe, nitainua tu mtu kama wewe. Maandiko inasema kwamba unajua Musa watu wengi, kuna watu ambao hawakuwa wanamwamini and especially wana wa Israeli. Kuna mahali walifika wakauliza ya kwamba Mungu tu kila wakati huwa ananena na Musa. Lakini nataka niseme ya kwamba wakati mwingine unaweza kosa kuamini nabii wa Mungu, lakini mimi nasema ya kwamba hata kama uamini nabii wa Mungu, mimi wanaambia watu hata kama wewe uamini basi nilitumwa na Mungu. Wewe amini ile kazi ambayo unaona. Angalia hii kazi uone hii kazi sio ya mwanadamu. Angalia kwa maana uone ya kwamba hii sio kazi ambayo inafanywa na mwanadamu. Kazi gani? Ya kwamba watu wanapona incurable diseases, watu wanapona ukimwi, watu Mungu ananitumia kuwaponya kansa na mambo tofauti tofauti, kwa njia ya ukombozi, kwa njia ya ishara na miujiza. Na hapo ndipo utajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Unajua kuna maandiko mengine pia hata Yesu mwenyewe aliwaambia Wayahudi ya kwamba hata kama basi hamuniamini, kama nimetoka kwa Mungu, basi muamini ile kazi ambayo ninafanya. Muamini ile kazi ambayo nafanya. Na mimi nasema ya kwamba mtazamaji, hata kama uamini ya kwamba na mafundisho nafundisha unaweza kosa kuyaamini, basi amini ile kazi ambayo ninakuletea kutoka kwa madhabahu haya ya Apostolic Glory Church, ama mambo ambayo imetendeka hapa kanisani. Ninakuletea maushuhuda, ninakuletea ukombozi, uone watu wakikombolewa. Na pia ninakualika wewe mwenyewe ukuje wewe mwenyewe mundu mundu unjionee. Na pia kama uko na mtu anako na matatizo, mtu ako na kwanda wewe pia, ama uko na matatizo, wewe ukuje hana kwa hana, Ukuje katika ukombozi na utaona Mungu. Kwa hiyo Mungu alimwambia Musa ya kwamba nitainua nabii. Jambo la kwanza, mfano wako. Jambo la pili ni awe ni nabii ambayo Mungu anamtumia ishara. Na mimi naamini ya kwamba among the prophets, the true prophets, ama manabii ambao wale Mungu ameinua siku hizi ambazo ni siku za mwisho, ambao siku za mwisho Yesu alisema ya kwamba kutainuka manabii wengi wa uongo. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba jambo moja, na kusema ya kwamba hata kama manabii wengi wamecompromise, hata kama kuna manabii wameinamia Baali, kuna manabii wengi wa uongo wa Ashera, lakini nasema kwamba bado kuna nabii wa Mungu ambaye amebaki, bado Elijah wa leo amebaki, bado kuna Musa wa leo ambaye hajainamia Baali, ambaye ako na neno la Mungu na ako na neno la Mungu na Mungu anamtumia na ishara na maajabu ama na miujiza ambayo ni ya ukweli. Mtazamaji wangu, karibu sana, utaenda kubarikiwa. Mungu akanitumie tu. Mungu naomba tu anitumie. Mungu anaenda kunitumia kukufungua. Mungu anaenda kunitumia kubadilisha maisha yako. Vile alitumia Musa akaondoa wana wa Israeli katika nchi ambayo ni nchi ya mateso, nchi ya Misri, kwa ishara na maajabu, akawapinga wachawi, akawapinga waganga, akawapinga wenye hekima, wale ambao walikuwa nainuka, walikuwa wanapinga, akapinga hata wa Misri. The same thing God is going to use me for his glory. Vile amekuwa akinitumia, vile amekuwa akinitumia wanatasa hapa kanisani, watu ambao walifungwa wasipate watoto wanafunguliwa, watu ambao walifungwa wasioipata kazi wanafunguliwa. Naona hapa wadada wanafunguliwa ambao walifungwa wasioiolewa wamefungwa. Unapata ya kwamba anafikisha miaka 50, miaka 40, miaka 35, na unapata ananiambia kwamba unajua mimi apostle hata sijaipata mtu ambaye anaweza ama anaongea mambo ya ndoa, ama hata nikipata mtu huwa baada ya muda anabadilika, ama ninaolewa, na pia nikiolewa huwa sikai kwa ndoa. Watu wanafunguliwa na Mungu anatenda mambo makubwa. Nimesema kwamba ninaongea kuhusu kukatwa kitovu ambacho ni kitovu cha laana. Kitovu cha laana. Wakati ambapo naongea, hebu kidogo niweze kuelezea kidogo. Ninapozungumzia kitovu cha laana nazungumzia nini? Ninazungumzia kuhusu matatizo ama one, ninazungumzia kuhusu matatizo ambayo inatokana na blood or your bloodline. Yaani nataka kusema ya kwamba unapata ya kwamba katika familia yenu kunajulikananga ya kwamba mtu ametoka katika familia yenu hawezi akaolewa akakaa kwa ndoa. Mtu ametoka katika mtu ametoka kwa damu yako, ama mtu ametoka katika damu ya familia yenu, hiyo damu huwa hawezi kuolewa. Mtu ametoka katika hiyo damu hawezi akafanikiwa. Yaani unapata kwamba ni kama kuna damu ama kuna damu ya umasikini, hiyo damu inabeba umasikini. Kuna damu ambayo ni damu ya kisirani, kuna damu ambayo ni damu inafuatwa na incurable diseases. I'm talking about magonjwa kama HIV, kama kansa. Kwa maana mimi wanaamini kulingana vile Mungu amenisaidia sana ya kwamba magonjwa haya ni magonjwa ambayo ni magonjwa ya kiroho. Every incurable diseases ina operate under a curse, na iko katika kitabu cha Deuteronomy. Nataka ujue kwamba mtazamaji wangu, mimi nimekomaa, ukiniangalia nimekomaa kimiaka, na kile naongea ninakijua, kile naongea niko na experience. Nimesaidia watu wengi sana. Kwa kuokoka niliokoka 97, na hapo ndipo nilianza kumfanyia Mungu kazi. Na katika vile nimeona Mungu akinitumia kuponya magonjwa, ndoa zinapona, ninasema ya kwamba atanitumia mtazamaji hata kwako wewe ambao unapita matatizo ambao ni matatizo kama haya, kwamba kunapata kwamba kuna kitu kinaitwa damu, na unapata ya kwamba kama laana ya kitovu inakufuata, hata ukienda kuolewa kule unaolewa ni kama unaenda huko na umaskini. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kimejifisha katika damu, ni kitu kimejifisha katika damu, ni kitu ambao kimejifisha katika damu ya familia.
Na ndiposa Yesu Kristo alikufa msalabani. Yesu Kristo akafa msalabani, akamwanga damu yake ili aweze kukomboa damu zetu. Kwa maana damu zetu zikawa ni damu ambao, kwa nini Mungu angeweza kumtoa mwanadamu akuje kuokoa mwanadamu mwingine? Kwa maana aliangalia Mungu ama Mungu Baba aliangalia akaona wakati ambapo Adamu na Hawa walivyotenda ile dhambi waliotenda, kukula ile tunda ambayo Mungu alisema wasile. So walipokula ile damu, our blood was corrupted, ama damu yetu ikawa ni damu ambayo damu ikaingia laana, damu ikaingia magonjwa, damu ikaingia mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo ye Mungu hata angetuma Abraham, hangetuma nini, hangetuma mtu kama even no ama mwanadamu yeyote, kwa maana damu ya mwanadamu ilikuwa ni damu ambayo imekuwa corrupted, ni damu imekuwa ndati, ni damu ambayo pia imebeba matatizo kama hayo nimekuambia. Na kwa hivyo sasa hapa ndipo ambapo nataka uangalie, ama mtazamaji, nataka nikufungue macho uangalie katika familia yenu. Katika familia yenu uangalie ni mambo gani ambayo inafuata familia, ni mambo gani ambayo unapata kwamba inakufuata, na ni kama inakufuata kupitia kitovu. Kwa sababu unapata kwamba nimesema kwamba kuna mambo ambayo inajifisha katika damu. Katika kila familia utapata kwamba kuna mambo inajifisha katika damu, lakini nataka kusema kwamba sio kila damu ambayo ama sio kila damu utapata kwamba maybe mambo yote imejifisha ni mambo mabaya. Hapana. Kuna damu utapata kwamba hiyo damu niseme kwamba ni kama damu ya baraka. Yaani unapata kwamba kuna wengine wanabeba damu, unapata kwamba kitovu cha hiyo familia ni watu ambao ni watu wa bidii. Utapata kwamba katika in that family inatokanga beautiful ladies. Na hicho ni kitovu bado. Hicho ni kitovu. Unaona? Utapata kwamba kuna familia, utapata kwamba hiyo familia inatoka, hiyo ni kitovu cha leadership. So unapata ya kwamba mtu yote ambaye ni ama hiyo kitovu kinatoka viongozi. So utapata kwamba hapo utapata watu kama mangavana, utapata kwamba mtu yote, yani utapata kwamba mtu yote anatoka katika hiyo kitovu. Hata mahali popote unapoenda ni kama unafuatwa na nyota ya uongozi. Yani ukifika mahali, acha niseme jambo moja. Ukiona kwamba kila mahali popote unapoenda unachaguliwa kusimamia, unapoenda kwa chama watu wanakuchagua kusimamia, unapoenda kwa mazishi watu wanakuchagua kusimamia, unapoenda kwa unapata kwamba hata shule unapata kwamba shule unafanywa kuwa shamani ama unachaguliwa kuwa katika bondi ya komiti. Inamaanisha kwamba kuna uongozi na una nyota ya ama kitovu chako kinabeba uongozi. Kuna kitovu pia cha makuhani. Kuna familia utapata kwamba wengi sana wanapata kwamba ni makuhani. Kuna familia unaweza kuta kwamba watu wote wakiwa karibu kama ni watu watano, wote unapata kwamba ni wachungaji, unapata kwamba ni wachungaji, unapata kwamba wengine utapata kwamba ni wako na yani wanafanya kazi ya Mungu. Hiyo ni kitovu ambacho ni kitovu cha ukuhani. Lakini naongea kuhusu kitovu, nimesema kwamba I'm talking about negative things, upande wa negative katika kitovu, upande wa negative. Maandiko inasemaje? Tukisoma vizuri, tukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, nilisema kwamba utaona kwamba inaiweka vizuri sana kitabu cha Ezekieli. Nataka nikusomee ili uweze kuelewa, ili niweze kabla niingie katika mafundisho yenyewe sasa, ama katika Revelation. Maandiko inasema ya kwamba kitabu cha Ezekieli, hapo ndipo nasoma mtazamaji wangu, kitabu cha Ezekieli chapter 16 verse 1 inasema aje? Inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, na Mwamori alikuwa babako, na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika ambari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, Kitovu chako hakikukatwa wala haukuondoshwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, hata kidogo. Yes, wala hukutiwa katika nguo kabisa siku ile uliozaliwa. Maandiko inasema vizuri, ama neno la Mungu linanena vizuri ya kwamba nenda uambie Yerusalemu kile kinamkula. Yerusalemu anakulwa na nini? Yerusalemu, kwa nini Yerusalemu anahangaika? Kwa nini Jerusalem? Jerusalem nikwambia kwamba it is the holy city of God. Ni mtu ambaye, hii inaongea kuhusu Mkristo, inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu, inaongea kuhusu intercessor, inaongea kuhusu church usher, yani inaongea kuhusu church deacon. Inamaanisha mtu ambaye anapenda Mungu na anapenda kutumikia Mungu, anaomba, anafanya fasting, anasoma neno, anashika Mungu. Lakini huyo Yerusalemu alisema kwamba nenda umwambie chukizo yake. Chukizo yake. Chukizo ni nini? Ni kwa nini maisha yake iko na shinda? Ni kwa nini ya kwamba ingawa bado anatumikia Mungu lakini haoni baraka, hana amani, ndoa yake imekuwa ni matatizo, chochote anawekelea mikono akiendelei. Nenda uambie Yerusalemu chukizo yake. Maandiko bila inasemaje? Inasema kwamba julisha Yerusalemu chukizo yake, useme Mungu asema hivi ya kwamba asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Yaani Mkanaani ni nchi ile ambayo ni nchi ya baraka, na mara mingi wanaambia kwamba watu huwa ninawafundisha nikiwaambia the problem is not where you are. Shinda mara mingi ama matatizo mara mingi haikuangi mahali ambapo huko. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu ya kwamba shinda haishipuki ama matatizo haishipuki katika mchanga. Haishipuki katika mchanga. Maandiko inasemaje? Inasema Mwamori alikuwa baba yako. Nilisema ya kwamba nikifundisha nikasema Mwamori ni watu walikuwa ni watu wa mataifa. Na watu hao ambao ni watu ambao walikuwa ni watu wa mataifa Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli, mkienda mufike katika ile nchi ama mkiingia katika ile nchi ya Kanaani, mtapata Waamori huko na mtapata Wahiti na pia mtapata pia hata Wakanaani huko ambao walikuwa pia walikuwa Wakanaani. Unaona, Biblia ilikuwa inasema kwamba hao watu mtawafukuza, na mkiwafukuza mkafunje madhabahu yao, mkafunje madhabahu yao. Kwa hiyo na Mungu pia alikuwa amewaagiza wana wa Israeli ya kwamba msiruhusu wasichana wenu kuolewa na hawa watu ambao ni Waamori ama Wahiti, kwa sababu wakati wasichana wenu wataolewa ama vijana wenu wataoa wasichana hao, mjue hiyo nchi mtakuwa mumeitia unajisi, kwa maana wale watu ama Waamori walikuwa ni watu najisi, walikuwa ni watu ambao wamejitia unajisi, walikuwa watu ambao wanaabudu miungu, watu wanaabudu sanamu, na ni watu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaabudu mapepo, ni watu ambao walikuwa wanaabudu majini na walikuwa na madhabahu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli, mnapotaka mubarikiwe na mkae nchi na amani, nchi na amani, ya kwamba mkifika ile nchi mtafukuza wale watu, na mkiwafukuza msiruhusu even hata your sons and daughters waweze kuolewa ama kuoa kwao. Naamini ya kwamba hapo mtazamaji wangu hapo unanipata kile nazungumzia. Kwa Mungu Biblia inasemaje ya kwamba Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti, ingawa yeye ni Yerusalemu. Na siku ile ulizaliwa, sasa ulipozaliwa, wakati mwingi unapata kwamba huwezi ukaelewa kitovu cha babu zako walikuwa wanafanya nini. Babu zako huwezi kuelewa. Saa nyingine huwa anasema kwamba watu wengi sana utapata kwamba babu zao walikuwa na miungu, walikuwa watu ambao hawakuwa wanamjua Mungu, walikuwa wanamwanga damu, walikuwa wanamwanga pombe na mambo tofauti tofauti. Even today Kuna watu pia hawajaacha hiyo mambo, ambao bado hawajakubali mambo ya kanisa, na kama wako kwa kanisa bado unapata ya kwamba wamejichanganya, ya kwamba wanaenda kanisani na ni viongozi kanisani, lakini unapata ya kwamba bado hawa watu wanashiriki, ni washirikina na ni watu pia ambao the people who visit doctors, na unapata kwamba bado wana renew covenants za kimapepo ama maangano ya matatizo katika familia. Kwa hiyo nikasema kwamba, nasema kwamba ulipozaliwa ulikatwa kitovu. So kukatwa kitovu inamaanishaje? Is to be delivered, ni ukombolewe ya kwamba yes, ya kwamba uliokoka. Kuokoka ndio kunaitwa kubatizwa, ama pia no, kuokoka ndio kunaitwa kuzaliwa, kwa maana kuzaliwa kuna kule kuzaliwa ulipozaliwa. Kwa hiyo alipozaliwa, wakati ambao alizaliwa, kitovu hiki hakikukatwa. Kwa maana maandiko yanasema ingawa ni Jerusalem, you are the holy city of God, ya kwamba wewe ulibatizwa ni sawa, wewe unaenda kanisani ni sawa, unashika sheria ni sawa, unatumikia Mungu ni sawa, lakini have you been delivered? Na nikasema kwamba kuna ishara tofauti tofauti, ama kuna mambo ambayo unaweza ukajua kama wewe mwenyewe ulikatwa kitovu ama hukukatwa kitovu. Nikasema jambo la kwanza, kama haukukatwa kitovu, utapata ya kwamba ni kama maisha yale unaishi maisha ambao wale ambao si wa Kristo, yani wale ambao katika familia si wa Kristo, ama tuseme ya kwamba unapata kwamba kile ambacho kinakula watu wa familia yenu ni kama bado kinakufuata, ni kama bado kinakukula. Unapata kwamba kama ni wazazi wako walipozeeka walianza kuuza mashamba, wakauza mashamba, na wewe unaona ya kwamba bado unafanya kazi, na ukifanya kazi hauoni faida. Unaona sasa, huoni faida. That means ya kwamba yani unapata kwamba unang'ang'ana, unapata kwamba mambo yako iendelee. That means ya kwamba ni kama kila kitovu bado, kitovu cha wazazi ama kitovu maybe kitovu cha babu zako ama kitovu cha your, also the family ama kilani, unaona ama kilani bado kinakufuata, unaona. Kwa sababu unapata kwamba tukiingia katika tribes kuna zile zinaitangwa clans, na unapata kwamba every tribe inaelewa kuhusu clans. Tuseme kama ni Western nini, tuseme kama ni Waluhya wako na clan zao, na ukiwauliza watakwambia kuhusu clan fulani, hao tunaamini ya kwamba hawakaangi kwa ndoa, clan fulani hao tunaamini watu andiwaki. Na unapata kwamba ni ukweli, watu wanatoka katika hicho clan, utapata kwamba wako na hiyo tabia. Utapata kwamba kuna clan, hiyo clan hao watu ni kama 90% ni watu wa pombe, wanakunywa pombe hadi wanawake wanakunywa pombe. Utapata kwamba kuna clan kingine, unaambiwa hiyo clan huwa hao wanapinga wazee, wanapinga wazee. Na unapata kwamba si kuwekelewa, hiyo jambo liko. Ukienda utapata kwamba pia Kikuyuni pia the same thing iko Central. Ukienda pia Ukambani watakwambia kuna clan fulani. Hiyo clan watakwambia hiyo clan ni watu ambao wanapenda nyama. Hiyo clan, yani hiyo clan wanapenda, ni watu ambao wanapenda nyama. Si ati wale wengine hawapendi nyama, lakini hao ni kama wanapenda nyama sana. Kuna clan nyingine ambao yani wanaume utapata kwamba hawa wanaume ni lazy. Na hao mambo ya unapata kwamba watu wa kitambo hiyo mambo walikuwa wanajua, wanakuambia kwamba usiolewe clan fulani ama usiolewe kwa sababu ukiolewa na hiyo clan, yaani ya kwamba kama ni mwanamke, hawa wanaume si wa kufanya kazi. Kuna kwingine utapata kwamba utaambiwa nini, unaambiwa kwamba hawa wanawake wa pande fulani si watu wa kufanya kazi. Mambo ya namna hiyo. Sijui kama wewe ulikaa na babu yako ama na shushu yako na akakuelezea mambo ya namna hiyo. Unaona sasa, even some of our parents they know, wanajua mambo ya namna hiyo. Ukiuliza utaona kwamba watakuelezea. Na nimesema ya kwamba utapata kwamba kuna ukweli, kwa sababu hayo ni madhabahu na hicho ni kitovu. Kwa hivyo that is the point nasema kwamba unapata kwamba hata wakati ambapo umekuja umeokoka, you must be delivered. Lazima kile kitovu kiweze kukatwa, lazima kile kitovu kikatwe, utenganishwe na yale na zile laana. Na zingine nikasema kwamba ni magonjwa. Kuna watu napata kwamba wakifika ni tofauti tofauti. Kuna watu katika familia wakifikisha miaka 30 wanapatwa na shida za macho.
Katika hiyo familia unapata kwamba mtu akifikisha 30 years anaanza kuwa na shida ya macho, na unapata hiyo ni shida ya familia. Unapata kwamba kuna wengine unapata kwamba ni blinding. Unapata kwamba yani kuna kitovu katika familia ambacho utapata kwamba ni watu wa kublind, ni watu wa blind. Kuna the same thing utapata kwamba bado kuna zingine ambao ni za umaskini. Na nataka nikwambia kwamba ile kama kitovu, kama hicho kitovu umetoka ni cha umaskini, hata ufanye bidii. Yesu unaweza kufanya bidii, lakini kama kuna kitovu hicho na cha umaskini, unafanya bidii bidii, lakini at the end of the hate, kwa maana already kuna maroho inasema hakuna mahali unaenda. Unaweza kuja unapata mali, na ukipata mali ikifika, unapata kwamba ule mtu anapata mali, akipata mali ugonjwa unatoka from nowhere, hiyo pesa yote inaenda katika magonjwa. Ama akienda akifikisha miaka nini, na hapo utakubaliana na mimi, unapata kwamba huyu mtu akifikisha miaka kama 50 ama akifikisha miaka 60, huyu anaanza kuuza yale mashamba, anaanza kuuza zile mali, na anauza na hasara. Unaona sasa? So unapata kwamba chochote ambacho alitafuta ana kitu anaweza kuachia, ama hawezi kuachia watoto. Hata utapata kwamba ameuza hiyo mashamba yote, vitu vyote ameuza, so ameacha ile familia katika umaskini. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba mtu ambaye ni mwenye haki, mtu mwenye haki ataacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Unaona, mtu ambaye ni mwenye haki ataacha urithi ama ataacha mali kwa watoto wa watoto wake, si watoto wake. Watoto wake hawaachii, kwa maana watoto wake ama watoto wake wameona ujuzi. Kwa hiyo kwa sababu watoto wameona ujuzi vile baba yake alikuwa anafanya, watafanya hivyo. Hao si wa kuachiwa, hao hawakutajwa wa kuachiwa mali, lakini watoto wa watoto wa watoto wake ambao hawakumuona watakuja wapate ile mali, kwa maana hawakuwa na ule mtu mwenye haki, wakaona vile anafanya wafanye hivyo. Pia hawakupata ile roho ambao wanaweza kuachia ile roho ya baraka ama ile roho ya urithi. Kwa hiyo kile watapata ni mali. Naamini ya kwamba mtazamaji, tuko pamoja. Nataka tuweze kupata ushuhuda mmoja tunapoendelea. Mimi nasema kwamba leo naenda kufunguliwa. Nimekuambia nisikize vizuri, nisikize vizuri. Mambo ambayo ninafundisha hapa ni mambo ambayo ni Mungu amenifunulia. Na ni mambo Mungu amenifunulia kupitia maombi na kupitia tu neema yake. Mungu akapendezwa tu aweze kunifunulia. Ni nini kinakula familia? Ni nini kinakula watu wa Mungu? Nini kinakula watu wa Mungu? Kwa hiyo Yesu alisema vizuri ya kwamba watu wangu, Yesu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini wakijua ule ukweli, ule ukweli utaweza kuwaweka huru. Na sasa ndio nataka kuongea. Mimi naongea na watu wa Mungu, siongei na mtu mwingine. Hii message nimepewa ni watu wa Mungu. Mungu aliniita na akanimwangia mafuta kukomboa watu wake ambao wanaamini kuna Mungu ambaye anaokoa. Wanaamini ya kwamba Mungu hakuna jambo laweza kumshinda. Mungu amenituma kama vile alituma Musa. Na maandiko yanasema ya kwamba alimwambia Musa vizuri ya kwamba nitainua mtu mbadala yako, na nitainua mtu katikati ya ndugu zako, na mtu nitainua, nitamfanya kuwa nabii mfano wako, nitamfanya kuwa nabii, na nitaweka yes, na nitaweka maneno yangu kwa kinywa chake. Kwa hivyo nashukuru kwa maana Mungu ameweka maneno yale. Useme kwamba no, ni Mungu ameweka maneno ya hayo kwa kinywa changu, niweze kufundisha watu wa Mungu, na niweze kufungua watu wa Mungu, niweze kuponya wale ambao wanateseka, niweze kuponya ndoa kwa utukufu wa jina lake. Kwa maana nikwambia kwamba katika kila generation Mungu huwa anainua nabii. Katika kila generation Mungu atainua mtumishi kwa sababu ya matatizo yale watu wa Mungu, watu wake wanaofanya nini? Wanaopitia. Kwa maana wakati Mungu ama wakati watu wa Mungu wanamulilia Mungu kwa kufunga na kuomba, wanamulilia Mungu, Mungu tuomba utuokoe, Mungu naye anawainulia nabii. Kama wana wa Israeli walimulilia Mungu, naye akatuma Musa kwa ajili ya ukombozi. Mungu amenituma niweze kukukomboa mtazamaji. Mungu amenituma kukukomboa, kukomboa nyumba yako, kukomboa maisha yako. Kwa nini umeishi maisha ya kung'ang'ana? Hauoni hata faida katika maisha yako, unashindwa hata mbele kutakuwaje, you get confused, unashindwa, una mahali pa yes, hata shamba hauna, hakuna kitu ambacho uko naye, unashindwa, watoto uko nao utawapeleka wapi? Mimi nasema there is God in heaven Kuna Mungu ambaye amenituma na amenituma na suluhisho, amenituma na suluhisho, amenituma na suluhisho. Usihangaike. Kuna Mungu ambaye yule aliyekuumba. Maandiko yanasema kwamba kabla hujatoka katika tumbo la mama yangu, no, Mungu alimwambia Yeremia, kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nilikuwa nakujua, kabla hujazaliwa nilikutakaza. Nami nataka kusema kwamba kuna huyo Mungu ambaye alikuleta duniani, amekulinda kufika hapo. There is that God. Mimi nasemaje? Nasema kwamba usijiue, no, usitie kitanzi, hapana. Kwanza kimbilia, hebu kimbilia kwa haya madhabahu, kimbilia kwa haya madhabahu, na Mungu anaenda kukukomboa. Mungu anaenda kukufungulia njia katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwa ajili ya ushuhuda huu na utaweza kubarikiwa. Karibu sana.
Ai, umeharibu kila kitu yangu wewe.
Eh? Nimeharibu nini?
Ai, nyoka yangu haifanyi kazi wewe.
Nyoka iko wapi?
Eh. Siko kwa nyumba.
Katika jina la Yesu. Haya, mwangaza.
Kufanya nini wewe?
Mwangaza nimewaachilia kwa hii ngoma katika jina kuu la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu nimemfungua.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Anita Mweni.
Anita Mweni.
Nimeokoka na mpenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen.
Nashukuru kufika katika haya madhabahu kwa maana imenitetea na imetetea familia yetu.
Amen. Amen. Amen.
Hapo nyuma nimekaa sana bila kazi. Na nikipata kazi nilikuwa namaliza mwezi moja ama mbili. Ya pili ikiisha nitasimamishwa kazi, hakuna makosa nimefanya na sitalipwa. Nilipopata kazi yenye nafanya, nashukuru Mungu ni kwa maana kuvunja hiyo madhabahu haikuwa rahisi, kwa sababu nilikuwa aidha nigonjeke hii wiki, hii wiki nikigonjeka, hiyo wiki ingine ni mtoto, hii wiki ni mimi, hiyo wiki ingine ni mtoto, lakini nikang'ang'ana na Mungu akaniwezesha.
Amen. Amen.
Nilivunja madhabahu.
Amen.
Kutoka nivunje madhabahu, niliingia kwa hiyo kazi mwezi wa 3.
Amen.
Nikuongezewa mshahara.
Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Dadi anasema kuna watu hawawezi.
Na wasumbue na nini? Eh? Na wasumbue na nini?
Kuna roho Kuna roho Roho ukatoa.
Eh? Kuna? Eh? Eh?
Tulifunga kila kitu.
Eh?
Tulifunga na mchanga.
Mlifunga na mchanga.
Tulifunga na mchanga.
Eh. Mlifunga na mchanga.
Hata babake akipanda kitu.
Eh?
Hawezi fanya kitu.
Hawezi fanya?
Roho iko kwa sababu.
Eh.
Nyota yake tulifunga na mchanga.
Eh.
Biashara tulifunga na mchanga.
Rababushaka. Eh.
Kila kitu tulifunga.
Biashara na mchanga.
Tulifunga na mchanga.
Eh.
Tulichukua vitu zake za kazi. Asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Emily Atieno.
Amen.
Nimeokoka na shukuru Mungu ya hii madhabahu.
Amen.
Imenitoa mbali.
Amen.
Mimi wakati nilikuwa nakuja hapa, sikuwa na roho ya biashara. Sikuwa, dadi anasema kuna watu hawawezi anza na kuna wengine wanaanza na hawawezi maliza. Sasa mimi nilikuwa na roho siwezi anza. Nikijaribu kuna kitu liniambia sasa hapa Nairobi unaanza biashara aje? Lakini wakati nilienda kwa dad aliniombea, nilipata hiyo roho ya biashara.
Amen. Amen. Amen.
Haikumaliza sasa hata siku mbili, nikapata kiwanja ya biashara.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa hii madhabahu.
Mungu akubariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Ninaongea kuhusu kukatwa kitovu, naongea kuhusu kukatwa kitovu cha laana. Kukatwa kitovu cha laana, na ile inaweka hiyo andiko vizuri sana ni kitabu cha Ezekieli chapter 16 kuanzia mstari wa kwanza, mtazamaji. Hiyo ndio ambayo inaweka hii maandiko vizuri. Inaweka vizuri. Kwa maana watu wengi sana utapata kwamba ni Wakristo, lakini many people they are frustrated. Tuna many Christian about they are frustrated or disappointed, ya kwamba katika maisha hawana raha na wokovu, hawana raha na kutumikia Mungu, hawana raha na Ukristo kabisa kabisa.
Kwa sababu hata mtu anashindwa ya kwamba, yaani nimeona, unaona, nimepatana watu ambao wanatumikia Mungu. Some even are preachers. Lakini unapata kwamba ile maisha, kwa maana mapito anayopita, ana maswali mengi sana. Ambao ana maswali, ile nasemanga kwamba maswali bila majibu. Lakini nimekuambia ninalete majibu ya maswali yale ambayo unajiuliza. Ni kwa nini ya kwamba hauna tofauti ya kwamba hata kama unatumikia Mungu, hata kama unaenda kanisa, hata kama ingawa unatoa fungu la 10 na sadaka na kujenga makanisa, na kufanya mambo mengi sana. Unajua kuna mahali ambapo maandiko inasema kwamba kitabu cha Isaiah 58, watu wa Mungu walimlilia Mungu. Wakauliza ni kwa nini Mungu tunafunga na wewe hauoni? Kwa nini tunatesa nafsi zetu na wewe hauoni? But nashukuru Mungu kwa sababu kupitia nabii wa Mungu Isaiah chapter 58, hapo Mungu analeta majibu. Anawaambia hii ndio sababu ya kwamba ingawa mnafunga na sioni, hii ndio sababu ama hii ndio problem ya kwamba hata kama mnafunga hamuoni tofauti. Kwa maana walikuwa wanatarajia kwamba wanapofunga ama wanapoingia katika fasting, we imagine ya kwamba uingie katika fasting. Kuna mtumishi mmoja juzi ameniambia, Apostle, mimi kusema ukweli hizo siku sijoifunga. Unajua kusema ukweli sijaifunga. Alikuja akaniona, akaniambia, Apostle, nimekuwa maisha yangu si maisha ya kupendeza. Na kusema ukweli akaniambia, yeye ni mchungaji. Akaniambia mambo yale ambayo amepitia. Unaona sasa, sisemi jina, lakini nataka niseme tu kwa maana ni jambo nisikia imeninguza sana. Na nikajua kweli watu wanapita mazito. Akaniambia mimi ni mchungaji. Na kulingana akanielezea vile ambao amekuwa akitumikia Mungu, akihubiri, lakini hakika anapozungumzia maisha yale ambayo amepitia, huwezi ukapenda. Wacha niseme ya kwamba ni kama akikuelezea mambo ambayo amepitia, huwezi ukapendezwa na kutumikia Mungu. Kama ukitumikia Mungu na kuishi hiyo maisha ama upite hiyo mapito. Kwa sababu hata akaniambia alitamani kujiua. Alitamani kujiua. Kwa ufupi semi ya kwamba, lakini nataka kusema ilininguza. Lakini zaidi ya yote akaniambia, akinielezea vile ambavyo yeye mwenyewe ametafuta Mungu. Akaniambia, Apostle, mimi nimefunga mara mbili 18 days. Fasting. Akaniambia amefanya fasting ya 18 days mara mbili, 8 days. Mimi hiyo sijawahi funga, na hata nusu yake sijaifunga. Hata nusu yake sijaifunga. But akaniambia, nimekuwa nikipita mapito, nimekuwa na shida. Na kweli akielezea, hai, kuna baki na maswali. Lakini nashukuru Mungu wakati ambapo alinipata katika runinga hii ya Jirani Mwema TV, aliniambia Apostle, kwanza anipigia simu akaniambia kile umeongea kuhusu mambo ya kitovu, mimi kusema ukweli mambo ninapitia yalipitia baba yangu mzazi. Na akaniambia baba yake alikuwa pia pastor. Unaona? Akaniambia baba yake alikuwa mchungaji. Na akaniambia yale napitia wakati umeongea, nimeshangaa kwa maana yale umepitia baba yangu mzazi akiwa mchungaji ndio ambaye alipitia. Nalete majibu. Majibu ni nini? Kitovu kilikatwa. Yerusalemu ameambiwa ya kwamba ulipozaliwa haukukatwa kitovu. Haukukatwa kitovu cha laana. Haukukatwa kitovu cha premature death. Haukukatwa kitovu maybe ya umasikini. Kuna kitovu ambacho hakikukatwa cha hiyo kilani umetoka. Kutoka hiyo, kwa hicho kilani. Hukukombolewa. Haukufunguliwa. Ninajua hii ukombozi vile ambao inastahili kufanyika. Kwa hiyo kuna hiyo kitovu. Wacha nikwambie jambo mtazamaji wangu. Na mimi nakwambia mafundisho ninafundisha hapa. Nafundisha mafundisho ambayo Yesu mwenyewe alifundisha. Yesu alisema kwenye kitabu cha Matthew chapter 10 verse 36. Matthew 10 verse 36.
Mi kila wakati wanasema sikuandika Biblia, nilikuta imeandikwa. Kwa hivyo ukinihukumu unahukumu neno la Mungu, na kwa sababu mimi naongea kuhusu ama nafundisha neno. Yesu akasema Matthew chapter 10 verse 36. Hiyo ni maneno ya Yesu mwenyewe, sio maneno ya Paulo, sio maneno ya Petro. Alisema aje? Alisema adui wa mtu wakubwa ni wale watu wa nyumba yake mwenyewe. Yaani adui wa watu wakubwa ni adui wa watu wakubwa. Naongea kuhusu kukatwa kitovu. Adui wa watu mkubwa ni watu wa nyumba yake mwenyewe. Leo nataka ujue hivyo ya kwamba adui zako wakubwa wakubwa, sijakataa kuna maadui wengine, lakini hao wengine they are the least. The worst enemies is your relatives. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo ni maneno ya Yesu aliongea mwenyewe. Akasema the worst enemies is your relatives. I love my relatives na ninawapenda sana. My relatives ninawapenda sana. Yes, lakini Yesu anasemaje? Anasema maadui wa mtu wakubwa, kwa maana kuna wale wengine, but wale wakubwa, wale wakubwa, wale wakubwa wanaweza kuwamaliza. Wale wakubwa wa kuwanyang'anya shamba. Shamba mubaki mwe amuna mahali, wawafukuze kwa shamba. Ile shamba muliachiwa. Shamba, unajua kama kuna kitu ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, nafikiria kwamba moja ni mahali pa kukaa ama shamba, ama shamba. Na naamini ya kwamba mtazamaji wangu naamini wakubaliana na mimi, kwa maana kuna watu wananitazama saa hii, wananipata. Ulifukuzwa kwa shamba, waliokufukuza si watu wengine. Wewe kama ni Mkamba, wale waliokufukuza mimi hata si Wazaluo. Wale walikufukuza kwa shamba, wale wanafukuza ni watu wa familia, ni watu wa familia, ni watu kutoka kwa familia yenu, ama ni watu ni mtu ambaye kama ango unamuita baba mdogo. Nataka tubarikiwe na hiyo shuhuda. Nataka utazame hiyo shuhuda na ubarikiwe nao. Kidogo tu nikimeza mate.
Ikifua nimekamata asifanye kazi. Wewe,
Hutaki afanye kazi.
Hata tunataka kumtoa. Tunataka kumtoa kwa hiyo kazi.
Wanataka kumtoa kwa kazi.
Wewe, huyu anatumaliza huyu. Huyu.
Anamaliza.
Tunamtoa kwa hiyo kazi. Lazima, lazima tumtoe. Hafanyi.
Chomeka sasa hivi. Chomeka ndio hiyo. Chomeka ndio hiyo. Chomeka ndio hiyo. Tayari madhabahu yako imebomoka. Kwa haraka.
Huyu anatumaliza, sijui. Hiyo kazi ndo tunapinga. Tunamrudishia ugonjwa asifanye hiyo kazi.
Hamtaki afanye kazi.
Huyu unajua anaenda mbele. Huyu, huyu, huyu.
Oh, mmeona anaenda mbele. Hiyo kifua ni moto. Hiyo kifua ni moto. Hiyo kifua ni moto. Piga nduru kubwa. Hiyo kifua ni moto. Hiyo kifua ni moto. Toa mizigo yako. Toa vitu vyako. Toa vitu vyako haraka. Toa vitu vyako. Toa hizo manyoka. Toa hiyo ugonjwa. Toa haraka. Utaendelea, utavumilia. Utavumilia. Haya, mnaenda. Mpe Yesu makofi.
Kwa majina ni Linda Waso from Kakamega County.
Amen.
Okay, mimi nataka kumshukuru tu Mungu.
Amen.
Kwa sababu time nilikuja hapa Apostle, mimi moyo wangu ulikuwa mgumu. Hadi nilikuwa nimeamua kuacha kazi. But after the operation, sahi I'm now okay.
Amen. Pigia Yesu makofi.
I want to thank God.
Amen.
After the operation niko sawa.
Amen.
Kesho nitarauka kwenda kazi.
Pigia Yesu makofi. Yes. Amen.
Maana kifua imepoa.
Amen.
Imepona kabisa.
Trauma like sijui ni nini ilikuwa, but
Na ukiwaambia hao hawakuelewi.
From Tuesday, Apostle, sijakaa kazi.
Wasamehe mara saba.
Nilikuwa naenda narudi naenda.
Endelea vizuri. Nimesema ya kwamba Yesu mwenyewe, haya ni maneno ambayo Yesu aliongea. Akasema adui wa mtu wakubwa ni wale wa nyumba yake mwenyewe. Yaani the worst enemies. The worst enemies. Kama hujaijua, nataka leo ujue. Ni wale watu wa familia yetu, ni wale watu ambao ni ma cousins na ma uncles and my brothers, na ni vizuri kama familia because we have also ni watu wa familia, ni sawa, na ni vizuri pia kushikana na wao. Simishasema tushikane na wao, tuko na wao, na nimesema kwamba I love them and I pray for them. Lakini Biblia inasema kwamba adui wa mtu wakubwa ni wale wa nyumba wenyewe. Nimesema hivi ya kwamba unaweza ya kwamba hautapatana nao ama ile vita havitakuwa physical. Hawatakupinga vita physical, hawatakuwa na shida na wewe, kwamba mnakaa na wao, wanakuonyesha ya kwamba wanakupenda, na hiyo ni sawa, lakini wanaweza wakapingana na wewe vita za kiroho. Inaweza wakapingana na wewe vita za kiroho, ingawa unawaamini, ingawa na ni vizuri, ingawa it is your sister, nimesema it is your sister, it is your brother, it is your, no, it is your uncle, your aunt, na mambo ya namna hiyo, na grandfathers na grandmothers, na tuko kwa hiyo sasa. Lakini ajabu ni kwamba katika ukombozi mwingi watu ambao wanahusikana na ushirikina, wanahusikana kufunga watu, mara mingi sana utapata jirani, unaweza kupata jirani utapata kwamba ni 2%. Kusikia mtu ni rafiki ya mtu, hiyo utasikia kwamba ni 5%, but 94% ni watu wa familia. 94% ni auntie, ni uncle, ni mke wa brother ya mtu, ni macousin, step mother. Kwanza step mothers, hao wanaitwa step mothers, mama wa kambo, step mothers, auntie. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wanaangalia, wanaona watoto wako wanaendelea vizuri, shule wanaendelea vizuri, na wake hawashiki, na automatic ama shida inatokelezea na wivu. Shida inatokelezea wivu, kwa maana wanaona mnaendelea vizuri. Anaona watoto wa sister yake ambaye ni auntie yako, anaona watoto wa sister yake wanaendelea vizuri. Wengine pia unapata kwamba ni shushu. Kuna maneno aliongea, kuna mambo ambayo aliongea. Mtazamaji, nataka nikuelezee. Hii ndio matatizo nimepata kwamba inatesa watu wengi katika familia, ingawa hawajui. Wacha nikuulize swali. Kama katika familia ama relatives wanaweza wafukuza kwa shamba, wanaweza wakahamisha mtu akahamisha mpaka mahali, mpaka anajua mpaka umefika pale, ahamishe apeleke mbele. Nimekuuliza, what about physical, ama zile vita ambao ni vita vya siri? Vita vya siri, naitwa vita vya siri. Nini? Mtu kuendea mwingine kwa mganga. Mtu kuendea mwingine, kuendea mtoto kuendeania kwa watoto, kuendeania kwa ndoa. Hayo ndio mambo ambayo inamaliza familia nyingi sana. Na wakikuendea watakufunga. Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwa hiyo kitovu, haujakatwa kitovu. Kama umekatwa kitovu ni sawa. Wakienda ukiitwa kwa kioo, hautatokelezea kwa kioo yao, kwa maana ulikatwa kitovu. Lakini kama hukukatwa kile kitovu, kama hukutenganishwa, na kwambia ukweli, hata kama wewe ni Mkristo, hata kama wewe ni mhubiri, mimi sikufishi, watakupata kupitia kitovu. Kwa maana wanapoenda wanaita roho za mababu, na haukukatwa kitovu kile cha mababu, haukukatwa kitovu cha Waamori, haukukatwa kitovu cha Muhiti ambao ni kitovu cha mababu, kile kitovu kilikatwa. So hapo ndipo ambao shida, matatizo mengi inatokelezea. Hapo ndipo shida nyingi zinatokelezea.
Nasema ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wako mtazamaji, useme enough is enough. Useme hautateseka vile ambavyo waliokutangulia waliteseka. Hautateseka. Yes, yes. Hiyo kitovu ukafunguliwe kutoka na hiyo kitovu. Hiyo kitovu kikakatwa. Maandiko yanasema kwamba haukatwa kitovu. Nenda mwambie Yerusalemu ambari yake. Ambari nini, umwambie chukizo yake. Katika ambari ya kuzaliwa kwake hakukatwa kitovu. Na kitovu kikikatwa pia kinafungwa. Kinafungwa. Na kitovu chake hakikuoshwa. Kuoshwa ni kuondolewa. Unaona sasa, wakati naombea wale mule mtu nikisema afunguliwe, naposema afunguliwe, na huwa naambia ule mtu ama ninapofanyia ukombozi, nasema kwamba toeni vitu zenu, toeni vifungo zenu, toeni mapando yale mlipanda kwa huyo mtu. Kwa huyo mtu nasikia kwamba tuliweka roho ya kuhangaika, tuliweka roho ya mateso. Nasema toeni maroho yenu, munaenda nayo. Kama ni shushu yako alikufunga, kama ni babu yako alikufunga, kama ni nani, namwambia, naongea naye na spiritual authority, spiritual authority kupitia mafuta ya Mungu na nini, mafuta ya Mungu. Namwambia toa vitu zako, unaenda unamwachilia na unatoka na vitu zako. Sasa hiyo ndio inaitwa kuoshwa, ya kwamba lazima hizo vitu zote zitolewe, hizo vitu vitolewe. Wengi utaona kwamba kama anafunguliwa, utaona kwamba anashikashika tumbo, anashikashika kitovu. Inamaanisha kwamba huo ni ukombozi wa laana, kile kinamsumbua huyo mwanadada, kile kinaomtesa ni laana ya kitovu.
Mtume,
Yes, hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru sana na mafunzo yenye unafunza, inanibariki sana.
Amen. Amen.
Ni Joseph Muli.
Oh, Joseph, okay.
Joseph Muli. So iwezekanaje, sababu kuna mahali nakimbia job, mtarudia hiyo message.
Sawa, message tutarudia.
Inanibariki sana.
Sawa, sasa tuko live lakini itarudiwa. We usikae mbali na nini, tunasema Jirani Mwema TV is our home.
Amen.
Kwa hivyo usikae mbali na nini, utaona tu inarudiwa.
Amen.
Na pia ukituma message kwa hiyo namba ya producer hiyo unaiona hapo chini. Saa ile unataka bado anaweza weka hiyo message irudiwe.
Amen. Amen. Nashukuru.
Barikiwa sana.
Amen. Nashukuru kuwa na mtume kama wewe ni baraka kwangu.
Amen. We Julius, kimbia, kimbia, kimbia njovu basi.
Acha nikimbia sana.
Sawa, hata kama unaitaka usiku itasetiwa.
Asante, nitakuwa by saa 2 nitakuwa.
Haina shida, wewe utasema tu. Ukiona hiyo namba iko chini, unaona hiyo namba inapitia chini. Naongea hiyo, naongea tu na mtazamaji yote, hiyo namba inapitia chini mahali kuna maandishi. Utaona hiyo namba inaisha, nafikiri inaisha na 150 155.
Ya.
Ya. So kama kuna mtu anahitaji ujumbe fulani maybe ama mafundisho fulani iweze kurudiwa, atasema tu irudiwe. Alafu kulingana na programu zetu tutaona vile tutafix tu.
Amen.
Tumwekee kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Na wabarikiwe pia na wale wengine.
Amen.
Si Mungu akubariki sana.
Wewe ni wa baraka sana kwangu.
Utukufu kwa Mungu, baraka zikufuate.
Amen.
Thank you, bye.
Amen.
Kwa nasema ya kwamba nashukuru Mungu, Mungu akubariki sana Julius. So ninashukuru Mungu. Yes. Unaweza tu ukapinga namba hiyo, ukapinga simu katika hiyo namba, unaona hiyo namba ambayo iko hapo, na kama unataka kuongea ama labda kuna swali unaweza kuuliza, unaweza kuuliza kwa niaba ya wengine, labda si wewe, lakini unaweza kuuliza kwa niaba ya wengine na ataweza kubarikiwa, kwa maana tuko hapa kwa ajili ya kufundishana, ama niko hapa kwa ajili ya nikufundishe. Kwa hivyo usikae na swali ama kuna jambo maybe auelewi, unaweza ukauliza. Unajua mimi ni nabii and I'm still a teacher. Kwa maana mtume huwa na huduma tano, huwa na huduma tano mtume, huwa anabeba huduma ya walimu, huwa anabeba huduma ya uinjilisti, huwa anabeba huduma ya uchungaji, na pia huwa ni pia ni no, huwa pia ni ya hizo tano, mtume, apostle ama mtume, evangelist, mwalimu, teacher na mchungaji, hizo zote. Kwa hivyo wakati mwingine unaona nikitokelezea, naweza tokelezea kama nabii ushangae, na pia naweza tokelezea kama mwalimu, ama pia naweza changanya Mimi sasa ni vile Mungu anahitaji kunitumia, kwa maana alimwambia Musa ya kwamba nitainua mtu mfano wako, baada ya kuondoka kwako nitainulia watu wangu mtu, ama nitainulia mtu, nitainulia watu wangu nabii mfano wako, na nitaweka maneno yangu kwa kinywa chake. Kwa hivyo yale maneno Mungu anaweka kwa kinywa changu ndio ufundisha, ndio utabiria mtu na ndio unenea mtu. Kuna mtu ananiambia, Apostle, unajua ukiombea watu kuna jambo ulitabiria, namwambia mimi hata sio mimi, hata nikikutabiria akili haiko inafanya, ni roho tu, ni roho ni roho. Sasa ananiambia ulinitabiri, na vile ulitabiri ilikuwa ikafanyika hivyo, vile ulitabiri ama vile ambavyo inakuwa namna hiyo. Na maandiko inasema hivyo, fungua kinywa chako, na Mungu anasema kwamba, I think ni Psalms inasema kwamba open up your mouth widely and I will fill it, ama fungua kinywa chako kabisa na nitajaza na neno langu. Mungu aweze kubariki. Na hivyo ndivyo inakuwa kwa nabii wa Mungu, akifungua kinywa Mungu anamtumia, kwa maana Mungu ameweka maneno yale kwa kinywa. Ni kama vile ukiona mtu akikombolewa. Mtu wakati ambapo anakombolewa, nikikupatia ukombozi hapa utashangaa. Unaona kwamba yule mtu wakati ambapo anakombolewa, utaona anaongea maneno. Sasa akiongea yale maneno baada ya ukombozi, ukimuuliza maneno alikuwa anaongea, anjui yale maneno alikuwa anaongea. Ukimwambia unajua umesema hivi, atasema mimi sikusema. Kwa nini? Kwa sababu wakati alikuwa anakombolewa, ni kwamba yale maroho ya ama yale maroho ambayo ilitumwa kwa yule mtu itaongea, itachukua kinywa chake na anaongea na ajui vile ambavyo anavyoongea. So nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Nimesema hapa nikasema kwamba mtazamaji, nikasema kwamba adui wa mtu wakubwa ni wale wa nyumba yake mwenyewe, na si maneno yangu, ni maneno ya Yesu. Na hiyo ni kitabu cha Matthew chapter 10 verse 36. Yesu alisema kwamba adui wa mtu wakubwa ni wale wa nyumba yake. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Mika, chapter 7 from verse 5 inasema usimwamini rafiki. Usimwamini nani? Usimwamini rafiki. Hiyo ni kitabu cha Mika. Mika chapter 7, Mika chapter 7. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba umeona hiyo kitabu Mika chapter 7 verse 7, no, chapter 7 verse 5. Na kama una Biblia yako unaweza kwenda kusoma, ujue ya kwamba kile nafundisha hapa, I'm teaching the word of God, na nina teach neno la Mungu vile ilivyo, na kuleta revelation ama kuleta ufunuo vile Mungu anavyonisaidia kulingana na kizazi hiki, kwa maana Roho wa Mungu ako juu yangu na Bwana amenitia mafuta niweze kusaidia kizazi hiki. Yes. Msiamini, inasema kwamba usimwamini rafiki. Usimwamini nani? Rafiki. Mtazamaji, uko na rafiki? Hata mimi niko na marafiki. Hata mimi nina marafiki. Lakini Biblia inaniambia hivi, na Biblia ni Mungu anaongea, anasema usimwamini rafiki. Usimwamini rafiki. Ni watu wangapi ambao saa hii tunaongea, ile shimo uliingia, rafiki ndiye ulihusika. Ndoa yako ilivunjika, rafiki alihusika. Matatizo fulani, rafiki alihusika. Yes, it is not the enemy. Si, yes. Si mule mtu anatajwa ni rafiki. Usimwamini rafiki. Usimwamini rafiki. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Kwa hiyo kaa naye ukiwa uko macho, ukiwa uko lidho. Be very careful. Weka Mungu hawe your best friend. Unaona? Na atakusaidia. Weka Mungu awe your best friend. Wache Yesu awe rafiki wako wa karibu sana. Usikose ushirika wako na Mungu, usikose ushirika wako na Yesu. Marafiki wanaweza kukuwekea mtego. Rafiki unaweza kuwa naye vile unaendelea aingiliwe na wivu, aanze kuplani vile atakuangamiza, vile atakuangamiza. Nimesema kwamba already saa hii naongea, kuna watu ambao shida wako nayo, matatizo wako nayo. Yule aliparticipate mwenye kutumiwa na shetani ni rafiki. Kwa hivyo wacha tuendelee. Usimwekee kiongozi tumaini. Usimwekee kiongozi tumaini. Usimwekee kiongozi tumaini. Ayayayaya. Usimwekee kiongozi tumaini. Wale ambao unasema Nani huyu akipita, akiwa gavana, akiwa nini, akiwa nini, nitapata hata ya kazi ni sawa. Lakini mimi nasema kwamba weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu anatusema kwamba tuweke tumaini lake kwake. Hata kama mtu atatumika, ni Mungu atamtumia. Mungu anaweza atatumia, Mungu anatumianga watu. Kwa hivyo Mungu anaweza kwa hivyo yule mtu hata kama nini, yule mtu acha hata akitumika, utukufu uwe ni kwa Mungu. Wacha utukufu uwe ni kwa Mungu, kwa maana Mungu ametumia yule mtu. Usimwekee no. Maandiko inasema kwamba usimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo yako, ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asinjue ambari, asinjue ambari. Si unasikia? Okay. Verse 6 inasema kwa maana mwana umwaimbisha babaye, na mbidi uondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa ushindana na maavyaye. Haya, adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za mtu. Hiyo ni kitabu cha Mika, inamalizia na maneno mazito, very powerful ones. Unajua maneno ya kumalizia inakuanga ni ya muhimu sana. Ile maneno ya kumalizia huwa ni ya muhimu sana. Kwa hiyo inasema kwamba adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za mtu, adui za mtu, adui za mtu. So imeanza na rafiki, kwa maana marafiki ni maadui, wanaweza kuwa maadui, lakini si sana, si sana. Unaona sasa, wale wanaweza kuwa maadui, the worst enemies wanaweza kuwa Biblia inasema kwamba ni wale wa nyumbani ya mtu mwenyewe, your family. So unaona, nataka kuzungumza sasa, ndio nisema kwamba unapata kwamba mambo unaopitia ni unapata kwamba ni laana za kitovu. Laana za kitovu zinaweza pitia mambo tofauti tofauti. Nimesema kwamba jambo la kwanza, laana za kitovu zinaweza pitia kwa mambo iliyofanyika huko nyuma. Mfano, inaweza kuwa babu yako alioa mtu, unaona. Inaweza kuwa babu yako huko nyuma ndiye hata alioa shushu yako ambaye alikuwa mke wake, na akadanganya ya kwamba ameteleza akaanguka, ama juu amefanya nini, ama na hiyo akafisha watu. Lakini kuna Mungu ako mbinguni ambaye hawezi fishika. Alafu kuna damu inamwangwa, ile damu ikaanza kumwangika. Kuna damu ambayo alimwanga ambayo ikalilia risasi, ikaleta generational curse, ama mambo ambayo alifanya huko nyuma. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu ambaye alikuwa na vitu zake, alikuwa na maangano, alikuwa mchawi. Alipokufa, wakati ambao alikufa, tunaelewana kwamba babu yako ama ni shushu yako alikufa huko nyuma, lakini madhabahu haikuvunjika. Kwa hivyo kupitia hizo vitu, kwa maana mtu akifanya maangano, anafanya maangano na kitovu chake na familia. Akichukua zile vitu, hizi vitu nini, zinakujanga, zinafuata mtu wa familia, zinaanza kuclaim damu. Zinaanza kuclaim damu. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba katika familia ile, unaweza kuona ya kwamba ile familia wale kama ni watu, kama ni nini, kama ni wanawake hapo, ama mtu anabeba mimba inatoka. Unaona, anabeba mimba inatoka. Ukiona mwanamke anabeba mimba anatoka, inatoka. Elewa kuna maangano. Yeye anaweza aliwe ni kwa nini? Kwa nini anabeba mimba zinatoka? Kumbe kuna nini? Ni laana ya kitovu. Babu yake huko alifanya maangano na vitu zake, akawaambia nimewapea watu wangu. Unaona? Kuna kwingine unapata kwamba ukizaa kijana anakufa ama msichana, kumbe maybe yule alikuwa huko nyuma aliweka maangano, akawaambia mwe mnachukua watoto wale ambao wanakuwa vijana ndio mtakuwa mnachukua. Kwa hiyo kama ni mimba ile ina nini, kama ni mimba ni ya kijana ama msichana, mfeme inatoka. Ama maybe wanakufa wakiwa wadogo. Haya, kuna uwezekano unapata kwamba alifanya angano akawaambia kwa wasichana wangu mnachukua kila mtoto ambaye ni first born. Kuna familia utapata kwamba kila hiyo familia, hata ukiolewa kwa hiyo familia unaambiwa kila mtoto wa kufungua mimba hapa, first born hapa huwa anakufa, ama wa pili. Unaona, Ama wa pili, kama si wa kwanza maybe wa pili. Na unapata kwamba ni kitu kinajulikana katika familia. Inamaanisha kwamba hiyo inaitwa pia laana ya kitovu, na mambo tofauti tofauti, mambo tofauti, mambo tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza pata kwamba maybe ni umaskini, eh? Kumbe huko nyuma mababu kuna mambo waliofanya, ama maybe hata wazazi kuna mambo waliofanya bila kujua, wakifikiria kwamba wanatengeneza mboma, na wakasema kwamba tunakuja tunataka unitengeneze mimi na nyumba na mboma yangu. Mboma, elewa, watoto wako hapo mpaka hadi wale watakaozaliwa wajukuu wako katika hiyo mboma, watapatwa na hiyo mambo. Hiyo pia ni laana za kitovu, ni laana za kitovu. Ndio nazungumzia kuhusu laana za kitovu ambayo imewekwa vizuri sana. Imesema kwamba imewekwa vizuri katika kitabu cha katika kitabu cha Ezekieli chapter 16 verse 1. Imewekwa vizuri sana, imewekwa wazi, mtazamaji wangu. Kwa hivyo kama unaona mambo ya mnai katika familia ama unaona katika familia, jua kwamba you need, mnahitaji ukombozi, mnahitaji ukombozi. Niko na maarifa hiyo, ama niseme ya kwamba niko na hiyo ujuzi ambao Mungu amenisaidia kwenye kitabu cha Second Timothy. Katika kitabu cha Second Timothy chapter 3 somewhere hapo verse 6, maandiko inasema kwamba kuna watu ambao wanajifundisha Biblia usiku na mchana, lakini hawatafikia ujuzi wa ukweli. Ujuzi wa ukweli ni kujua operation of the Holy Spirit, operations and deliverance, ni kuelewa. Kwa maana ninapoanza kufungua mtu ninaelewa kile nafanya. I don't, huwa simbahatishi, huwa ninaelewa kwanza kitu. Jambo la kwanza najua wakati ambapo ule mtu ananielezea, hata kabla hujanielezea nitaelewa hii kinasumbua, nielewe hii ni laana ya kitovu. Laana ya kitovu ni nini? Na laana ya kitovu nijue hii ni damu. Kuna wakati mwingine unaona wale watu wakikombolewa, ule mtu akikombolewa utasikia mapepo inasema damu. Ikisema damu inamaanishaje? Inasema tunataka damu, kwa maana kuna mtu ambaye alitupea damu, kuna mtu ambaye shosho yake alitupea, unaona babu yake wa huko nyuma, wa huko nyuma namba 7 tulielewana naye na alitupea damu, tunataka damu. Sasa hapo kuna nini? Hapo kuna kitovu na wanataka damu. Unaona kama ni nini? Yani deliverance, ama wakati deliverance, wakati ambapo unaifanya unahitaji uelewe kwanza, uwe na spirit of discernment. Spirit of discernment is whereby, ama roho ya kubabanua maroho ni mahali ambapo hautakemea tu kukemea, hautafanya tu, no. Roho wa Mungu atakuongoza direct kile kinakula huyu mtu, kinakula huyu mtu. Ni kama vile ambavyo mtu mgonjwa anapoenda hospitali, daktari badala tu amwandikie madawa au anaweza kuchukua specimen, alafu pia ambao specimen ni damu yake ambayo ataifanyia vipimo, ambaye anjue mtu huyu shida ni gani, na kama anjeiona kwa damu anaweza kuitisha anja kubwa ama pia anja ndogo pia, amwambie kwa damu tumeona, hatujaona shida kwa damu, so tunaenda kwa anja kubwa na mambo ya namna hiyo, ili kuelewa kiini, ili ya kwamba mtu asipewe tu ndawa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo the same thing ndivyo ilivyo katika ukombozi. Katika ukombozi, iwe ni ukombozi ule wa ujumla, kwa maana kama siku ya Wednesday na siku ya Sunday niko na ukombozi pia wa ujumla, na pia kuna ule ukombozi wa one on one, one on one, siku ya Wednesday na siku ya Sunday. Sasa hapo nilisema kwamba hiyo ninaweka kwa maana kuna watu unapata kwamba yale mambo yako hutaki ueleze mbele ya kanisa, huwezi kueleza mbele ya kanisa kwa maana kanisa iko na watu wengi, watu ni wengi sana, na kama vile maandiko inasema kwamba usiamini rafiki, huwezi kuelewa. Hata wakati mwingine unapata kwamba nimeona mambo ya mnai, unapata kwamba hata yule mtu amekuleta kwa madhabahu, unaweza kuja ile mambo unaelezea kwanza awe shinda kwako, yeye atakuwa mtu wa kwanza kukimbia huko kusema nani vile mnamuonanga, kumbe anakuanga hivyo, kumbe inakuanga hivyo, kumbe anakuanga hivyo. Unaona sasa? Lakini mimi ukiniambia, mimi wananyamaza na hiyo, mimi nanyamazanga na hiyo umekuja nayo one on one, mimi nanyamaza nayo, nanyamaza nayo na kuombea, na kizi inaishia wapi? Inaishia hapo, unless iwe ni ukitoa ushuhuda wewe mwenyewe. Ukitoa ushuhuda hiyo ni sawa, for the glory of God. Unataka kutoa ushuhuda, kama hutaki kutoa ushuhuda hiyo ni sawa, but unaweza, ndio hapo ndio unaweza kusema mimi nilikuja nikiwa na shida hii, kama utasikia kutoa, unaona. But sasa hiyo ya kwamba Umenielezea, umeniambia, hiyo imeishia wapi? Hiyo imeishia hapo. Hiyo ni roho ya ukuhani. Kwa maana kuhani hafai kuwa mtu wa mdomo mdomo. Kuhani mtu ambaye anafaa kuwa ako na busara, ambayo ni busara ya kutunza, ya kulinda watu. Linda one, kulinda heshima za watu. Kulinda heshima ya watu, ama anasema kwamba dignity ya mtu, na pia kulinda mtu isiwe naye ya kwamba nimemfanyia ukombozi pia, na katika ile ukombozi amepona pande hiyo, lakini pande nyingine pia nimeacha matatizo. Nimeacha matatizo. Kwa hivyo mambo ya namna hiyo nasema kwamba Mungu aweze kukusaidia sana mtazamaji. Mungu akubariki sana. So hizi ibada unaweza kuattend ibada ya namna hiyo, unaweza kuelewa kile kinafuata. Kwa maana wapendwa, acha niwaambie kitu kimoja. Sawa. Nataka kusema jambo moja. Nataka nikwambie jambo moja kwamba kama kuna kitu nimeona ama shida nimeona ikiwa very stinging, ama ile shida inajishikilia sana, ni laana ya kitovu. Hizi mambo mengine inaanza kuondoka rahisi. Unapata kwamba yule mtu alikuwa anakunywa pombe, aache pombe, alikuwa nini, alikuwa muongo, aache hizo vitu. Lakini kitu kimejifisha katika kitovu. Kwa maana hiyo kitu kimejifisha kwa kitovu, it is the blood, it's the blood. Ni damu. Hizo ni vitu vinajifisha sana. Vinaweza jifisha sana. Zinaweza kalia. Na sasa hii shida ni kwamba zinaweza jifisha kwa mtu ambaye nini? Ambaye huyu mtu anatumiwa na Mungu. Yes. Atumiwa na Mungu vizuri sana. Hata maandiko inasema kwenye kitabu cha Isaia. Kitabu cha Isaia, ukisoma kitabu cha Isaia chapter 6 verse 1. Biblia inasema kwamba mwaka ule mfalme Uzia alipokufa ndio nabii Isaia aliona Mungu. Lakini ukisoma chapter 1, Isaiah chapter 1, Isaya alianza kutumiwa na Mungu kuanzia chapter 1. Nabii akaanza kutumiwa. Na alikuwa anaombea watu wanapona. Alikuwa anatumwa na Mungu anafungua watu. Alikuwa anatumwa na Mungu. Unaona sasa? Lakini Biblia inasema kwamba chapter 6 hapo ndipo aliona Mungu. Alikuwa anatumiwa na Mungu. Unajua kuna tofauti ya kutumiwa na Mungu na kuona Mungu. Acha nikwambie. Wakati ambapo unaona Mungu, your life inabadilika. Wakati ambapo mitume waliona Mungu, kwa njia ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hata Biblia inasema kwamba wale watu waliowajua, walisikiza Petro na Yohana, wakasema na hao watu wana elimu ndogo. Hayo mambo wameyatoa wapi? Kwa nini? Kwa sababu ukiona Mungu maisha yako inabadilika. Kuna tofauti ya kutumiwa na Mungu na kusikia kutoka kwa Mungu, na kuna tofauti ya kuona Mungu. Ukiona Mungu, your life inabadilika. Ukiona Mungu, yes, unageuzwa unakuwa mtu, unageuzwa unakuwa mtu mwingine. Maandiko inasema kwamba, inasemaje? Sauli alipoenda kwa Samueli, baada ya kumwagiwa ile mafuta, aliambiwa utateremka mahali panaitwa Gibeo. Hapo utakutana manabii, utatabiri pamoja na wao. Utatabiri pamoja na wao. Nabii Samueli akamwambia utatabiri pamoja na utageuzwa uwe mtu mwingine. Mtazamaji, si Mungu akugeuze uwe mtu mwingine. Watu wanapokuona, watu wanapoangalia familia yako, watu wanaposikia kuongea kwako, waseme hakika huyu si nani yule tunajua, huyu si yule Nicholas tunajua. Kusema amegeuzwa, amegeuzwa. Kumbuka kipofu ambaye aliponywa na Yesu, yule ambaye maandiko inasema kwamba inasema kwamba alikuja nini? Aliletwa kwa Yesu. Na maandiko inasema kwamba Yesu akatema mate chini, akakoroka, akamupaka na akamwambia nenda ukanawe Siloamu, maana yake ni aliyetumwa. Aliporudi akiona, Biblia inasema kwamba aliporudi akiona, watu walipomuona walimuona kitambo. Kuna watu majirani na pia watu wanaomjua kitambo. Wengine walisema ni yeye, wengine walisema si yeye lakini anafanana na yeye. Unajua kuna ndugu mmoja alinichekesha sana. Huyu ndugu tulikuwa tunasoma naye. Aliponiona kwa runinga, alisema, alinichekesha, aliniambia aliona kama ni mimi, Lakini akasema hata kama sio mimi nakaa, yani sema huyu anakaa Joseph Mwendwa. Na kama si yeye anafanana kama yeye. So akapinga simu, akaniuliza kama, nikamwambia ni mimi unaongea. Akaniambia si nimeangalia nikaona hata kama unakaa wewe, yani anaona kama ni mimi na ni kama sio mimi. Lakini nataka niseme ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha mtu. Mungu anaweza kubadilisha mtu. Mtazamaji wangu, si Mungu akubadilishe, sio kitovu ambacho kikatike katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema kwamba ilifika mahali wakuu wa Mafarisayo wakaenda kwa wazazi wakamuuliza, tuambie, huyu ni mtoto wenu? Unaona, ni mtoto wenu, kwa maana akai yeye ni mtoto wenu, na kama ni mtoto wenu amewezaje kuona? Wale wazazi bila sema kwamba kwa maana ya kuongopa kutengwa na sinagoge. Unajua kuna watu unapata kwamba yes, umejua ukweli, yes, umeolewa mahali kuna ukweli, lakini unaongopa usitengwe na sinagoge. Biblia inasema kwa sababu waliongopa wasitengwe na sinagoge, wasitengwe na sinagoge. Wakawaambia huyo mtoto ni wetu, lakini vile ameona sisi hatujui, muulizeni yeye, ni mtu mzima. Lakini nashukuru alipoulizwa yule ambaye aliyekuwa kipofu alisema mimi ndio yule, na akaanza kuwaelezea vile ambavyo ameona. Nataka kusemaje? Nataka kusema kwamba ukiona Mungu vizuri, ukiona Mungu, your life inabadilika. Your life inabadilika. Utakuwa na tofauti. Utakuwa na tofauti. Iwe ni watu wa familia ama wale ambao it is your relative, wataangalia wapende your life, waseme huyu anaabudu Mungu ambaye ako hai. Wataona maisha yako imebadilika. Lakini wanapoona, kusema ukweli, yale mambo unapitia ni yale ambao pia nao wanapitia, laana ya kitovu, matatizo ya kitovu, laana ambazo ziko pale, nakwambia utaona kwamba itakuwa ngumu sana unapowaambia ya kwamba umeona Mungu, na utapata kwamba wanadauti Ukristo wako, lakini Ukristo uko sawa. Kile ni kwamba kuna jambo moja ikufanyika kwako, haukukatwa kitovu, haukukatwa kitovu, haukukatwa kitovu. Hata kama hujakatwa kitovu, mimi nasemanga kwamba utaenda mbinguni. Yes, mbinguni unaweza utaenda, lakini kwa nini uende kabla ya wakati wako? Kwa nini uende bila kufunguliwa? Ufunguliwe, kwa maana kuna mambo hapa ya kukatwa kitovu, mambo inahusikana na ndoa, mambo inahusikana na kuoa, mambo inahusikana na kubarikiwa duniani, ya kwamba bie kwamba ukatwe kitovu. Yesu akamwambia Nicodemus ya kwamba kile kimezaliwa na mwili ni mwili, kile kimezaliwa na roho ni roho. Mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipokombolewa, asipozaliwa mara pili. This one is Jesus was talking about deliverance, was talking about deliverance. Deliverance ambao unakombolewa na spirit, unakombolewa in the spirit, unakombolewa. Yes, sura itabaki ile tu, but katika ulimwengu wa kiroho, roho you have been delivered, umekombolewa. Mungu awakubariki sana mtazamaji. Ningetaka ya kwamba tuweze kubarikiwa na ushuhuda mwingine tunapoendelea. Tubarikiwe na hii ushuhuda.
Leo ati anaimba.
Mlienda wapi kutoka?
Sasa sijui tutaenda wapi. Umetufunga sisi wote.
Soweto.
Umefunga. Umefunga. Na vile tulikuwa tumefunga. Tulikuwa tumefunga. Tulikuwa tumefunga.
Sawa. Haya, wewe wawakilishi Mwendwa huko. Sawa.
Wacha niwafungue. Wacha niwafungue.
Wewe ni nani?
Hata kanisa.
Wewe ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa majina yangu naitwa Roba Nyarugia na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliokoka kwa hii madhabahu 2017.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka 2017 nimeona Mungu wa hii madhabahu. Ameenda akinipeleka kiwango hadi kiwango kingine. Bwana asifiwe. Kwetu hakukuwa wasichana yani kwetu hakukuwa na ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndoa yangu niliipata kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipata mzee wakati nilifika hapa ndio Mungu alinipea mzee. Bwana asifiwe.
Amen.
Na si ati sikuwa naolewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naolewa lakini sikuwa na ile
Yaani sikuwa na ile mkono ya kushika ndoa nikae kwa ndoa. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilifika hapa, Mungu alinipea mzee. Bwana asifiwe. Saa hii ni miaka 9. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu wa hii madhabahu.
Ukajua ya kwamba kama unafuatwa na ama kuna signs ambazo unaweza kuona, na hiyo ndio inaonyesha kwamba huyu mtu anafuatwa ama unafuatwa na laana za kitovu. Jambo la kwanza ni kuwa unaweza kuota your family members wanakukimbiza, your relatives. Kwa mfano, unaweza kuota unaota kama auntie yako anakukimbiza, baba yako mzazi anakukimbiza, mama yako anakukimbiza, family members. Sasa ya pili, unaweza kuwa kila wakati unaota na nyanya yako na alikufa, ama family member, na utapata kwamba wakati mwingi sana ule umeota naye, ukiota naye mambo yako inaharibika. Ukiota na mtu ambaye alikufa, unapoona unaota na mtu ama watu waliokufa katika ndoto ambao ni family members unawajua, na unaona unakujia kwa ndoto, elewa kwamba pia laana ya kitovu ama kile kinakusumbua kinatokana kitovu ama bloodline. So you need bloodline deliverance. Deliverance hiyo nafanyanga hiyo huwa naifanya. Jambo la tatu ni kwamba unaweza kuona ama unapata kwamba kila wakati unaota ukipingana, unaweza kuota unapingana na family member, uone ukipingana na mama yako na baba yako, na hiyo imaanisha kwamba inamaanisha yes, kuna na 80% inamaanisha kwamba kuna uwezekano ya kwamba laana ya kitovu inakufuata ama inakufuata. Maybe saa ingine auntie na uncle, mambo ya namna hiyo. Hiyo ni njia ingine. Jambo lingine ni kwamba unaweza kuona maybe salamu wanakusalimia, uone unaona wakuji, unaona kwamba unaotanga na ule mtu sana, anakuja na kusalimia, mnakula pamoja. Hiyo ni upande wa ndoto. Tukiingia katika area pia ya ukombozi, mara mingi utapata ule mtu anapokombolewa atataja watu, anaweza taja mtu wa familia, anaweza sema kwamba maroho ile inasema tumetoka kwa mtu wa familia. Yaani pale kwamba inapata mtu wa familia, shushu yake, na huyu shushu alikufa, ama babu yake, na ukimuuliza babu yako akwambia anasema kwamba yule babu alikufa, imaanisha kwamba pia ni laana ya kitovu. Kwa hivyo nimesema kwamba kama unaweza kuona mambo ya namna hiyo, mambo ya namna hiyo ikifanyika, ni ishara kwamba ya kwamba unapitia, or the victim anapitia navel cord curses, ambao pia ni generational na pia ni bloodline ama damu ile ni kupitia na damu. Na nimesema kwamba mara mingi utapata kwamba zile roho zina resist sana, kwa maana hizi laana za kitovu mara mingi utapata kwamba ziko na the covenant, na wakati mwingine unaonanga wengine wanakombolewa na funjo, zinaletanga funjo sana. Unajua pia zimeshikana na family covenants ama familial spirits. Kwa hivyo zinakuanga kwamba unapatanga ule mtu akikombolewa pale kwamba zinaleta funjo, zinaleta vita. Kuna wakati mwingine unaonanga kwamba zile maroho hata zinataka kupinga mtumishi wa Mungu, yaani ya kwamba, but hiyo ni reaction, hiyo ni reaction, wanataka kuleta violence, zinachapa ushers, mambo kesi za namna hiyo. Kwa maana nimekuambia kwamba ziko katika bloodline. That is, nikasema kwamba unaweza mara mingi hizo maroho mara mingi unazionanga kwa watu ambao utapata kwamba yule mtu hata wengine ni watumishi wa Mungu, wengine unapata kwamba ni ameokoka anatumikia Mungu, ni waimbaji, mambo ya namna hiyo. Kwa maana so unapata kwamba zile maroho zingine ama mapepo mengine yalienda kwa urahisi sana, lakini haya kwa maana iko kwa kitovu, inahitaji mtu ambaye anaelewa na mambo ya deliverance, na pia spiritual authority pia ina matter. Spiritual authority. Unajua huwa anasema kwamba mashetani sio hivyo hivyo, kwa maana shetani anajuanga, yule mtu anajua, anaelewa kile anafanya, na inajuanga huyu ajui kile anafanya, huyu anajua huyu ni laana. Huyu ni laana, huyu ni kurutu, huyu ni kurutu. Kwa hivyo inachezea mtu, inaweza kuleta mchezo mchezo hivi. Na pia ya pili ni spiritual authority na fire, moto kwa yule mtumishi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Mungu ambariki sana. Na elewa kwamba pia Nimesema kwamba unaweza kuona kwa mfano katika mambo ya kitovu, unaweza kuona matatizo kwa watoto, unaweza kuona matatizo kwa watoto. Elewa kwamba maybe uangalie na kwamba matatizo kwa watoto. Ukiona matatizo kwa watoto, mara mingi sana matatizo inafuatanga watoto. Problem ya kutosoma, unapata kwamba hawasomi. Unaona hata katika deliverance, unaona ile mapepo inasema kwamba si hata baba yake hakusoma, tulisimamisha masomo yake, tulizima masomo yake, simuulize ni huyo hakusoma, sisi ndio tulizima masomo yake, sisi ndio tulikataa akisoma. Mambo ya namna hiyo, hiyo inaweza fuata, inaweza fuata. Unapata kwamba wale watoto wanakuwa na matatizo, na wanakuwa na matatizo shule, kungojeka ngojeka, ama wakati mwingine wanakuwa na matatizo maybe shida za macho, wengine wanakuwa na matatizo tofauti tofauti, ama wanaanza kukataa shule. Unaona, wakati mwingi unaona kwamba wakati wale watoto wanaletwa, pamoja na kuombea mtoto, mimi mara mingi sana wanaombea mzazi, kwa maana naelewa hii ni kitovu, naelewa hii ni kitovu. Haya, kuna wakati mwingine utapata kwamba mtu unapata kwamba maendeleo kwa maisha yake aendelei, yani chochote anaofanya ama chochote anafanya katika maisha yake hakuna kuendelea. Na unapata kwamba pia hii tatizo ilikuwa katika wazazi, hii jambo iliwekwa kwa wazazi ama kwa mababu huko nyuma. Yes, kwa hivyo kuna hii unapata kwamba hiyo problem iko katika kitovu. Najua nataka mtazamaji, au mambo ninafundisha ili angalau Roho wa Mungu, kwa maana maandiko inasema kwenye kitabu cha Zekaria chapter 4 verse 6 nasema it is not by power, no, it is not by might, but by the Spirit of the Lord. Kwa hivyo naomba tu Roho wa Mungu atakufunulia ile eneo yako ama ile area yako uweze kuelewa, kwa maana siwezi kusema mambo yote, lakini unaweza kuelewa kumbe hii kile kinanisumbuanga ni kitovu, ninasumbuliangwa na laana za kitovu. Yes. Jambo lingine ni kwamba utapata kwamba mambo ya ndoa, unapata kwamba kuna history hiyo ya ndoa, history ya ndoa, unapata kwamba kama vile umesema kwamba unaona kwamba wazazi wa nini, nyanya yako, babu zako, kuna hiyo historia kwamba kama ni mama yako hakuolewa, mambo ya namna hiyo, kama ni baba yako walikaa ama mababu, yaani babu walikuwa nakaa wakisumbuana katika ndoa. Unaona kwamba uli experience wazazi wako wanasumbuana katika ndoa na umeingia kwa ndoa, unaona hiyo, ama pia haupati ndoa, inamaanisha kwamba ni laana ya kitovu na ifunjike kwa jina la Yesu, la Yesu Kristo, ukaweze kufunguliwa ama ukaweze ukaweze kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaweza nikasema kwamba unaweza kusema ya kwamba kuchukua nafasi useme ya kwamba nitaenda niende nione mtumishi wa Mungu aweze kuniambia zaidi ama aweze kunitatulia zaidi. Mungu atanisaidia, kwa maana kama vile amenisaidia kuwa nabii na pia mwonaji, nikitumia hiyo nitakwambia kile kinakusumbua, kile kinakutesa. Kwa hivyo unaweza kushindwa, bado anasema yeye ni mtume na yeye bado anasema ni nabii. Yes, nimekuambia kwamba mtume wa Mungu ama mtume ana vipawa hizi, ana huduma hizi tano ambazo ni teacher, ni evangelist. Kuna wakati mmoja nakumbuka watu walikuwa wanauliza kwamba sasa wewe Mwendwa ni nini? Kwa maana saa nyingine unatishi, saa nyingine unakuja kama evangelist, saa nyingine unatabiri, unaonea watu. Kwani wewe ninawaambia kwamba mimi sasa siwezi kuelezea zaidi, lakini kile najua natumiwa na Yesu. Lakini nasema kwamba huduma hizi ama mtume anabeba hizo huduma ama hizo huduma tano, kwa maana bado ninalea kanisa. So ninalea kanisa kwa kama mchungaji. Kuna mchungaji, kuna wakati mwingine nikikuwekea utaona kwamba sasa hapo na operate kama mchungaji, na huduma ya uchungaji. Hiyo sasa nitafundisha siku moja kazi za hizi huduma tano, nitafundisha siku moja, lakini leo nataka tuone ama kile nataka nizungumzie ni kuhusu ukombozi wa laana ya kitovu katika jina la Yesu Kristo. Nikasema kwamba kuna kitovu, unapata kwamba magonjwa common common, unapata kwamba na nikasema jambo hili, nikasema kwamba itakuwaje kwamba katika familia upate ya kwamba watu ni ma sisters ama watu wa familia wanamalizangwa na ukimwi. It's not na ukimwi. Kulingana vile tunaelewa kwamba the main cause of ukimwi ama vile ambavyo iko ni sawa, but Kuna watu unapata kwamba hao watu hawapatangwi na hiyo, Yaani hawapatwi na si ati ni kwamba na wanafanya nini, wanafanya uzinzi na usherati. Unaona sasa, I know is the main cause, lakini nimesema kwamba utapata hii kitu spirit ndani, it is very spiritual, kwa maana vile Mungu amenisaidia kwa it is it operates under a curse, Under a curse. Na Mungu aweze kukufungua kabisa katika jina la Yesu Kristo. Nafundishi kwa maana nimesema kwamba Isaiah chapter 60 verse 1 inasema kwamba ondoka na uangaze. Ni wakati wako wa kuangaza, lakini ukiangaza lazima uangalie ni nini kinazuilia usiangaze. Kama ni laana ya kitovu, kikakatike katika jina la Yesu Kristo. Uweze kutafuta ukombozi, uweze kuja ukombozi. Na nikasema ya kwamba usiendelee tu kusema ya kwamba usikubali roho. Kuna roho inaitangwa, Kuna roho moja inaitangwa, inajiitanga huko ni mbali, huko ni mbali, huko ni mbali. Lakini wanasema wale watu ambao wanaendea watu, wanaenda Tanzania, wanaenda Uganda, wanaenda Korea, wanaenda South Africa, na wanaenda kuharibu boma za watu. Wewe unatafuta ukombozi wako, msaada wako. Usiseme kwa nini useme hapo ni mbali? Unaona kuna roho hiyo ambayo huwa inadanganya watu hivyo. Inakwambia una fare, huko ni mbali. Inakwambia na masauti tofauti tofauti. Elewa kwamba nilikwambia hizo ni maroho zile zinafunganga mtu, zio zinamuonyeshanga usiende, usiende na maneno mengi sana ikufunje moyo. Lakini ukija na kuhakikishia your life will never be the same again unapokuja katika ukombozi. Na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka tubarikiwe na ushuhuda mmoja, alafu baada hiyo ujiandae, nitakuombea, nitamalizia na maombi. Kwa hivyo karibu sana mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana sana sana. Kila wakati nakuombea usiku na mchana, wewe ambaye umechagua Jirani Mwema TV iwe ni TV uipendayo, umeifanya kuwa your home. Huwa anasema kwamba Jirani Mwema TV, daraja ya ukombozi, is our home, is our home. Ni TV ambayo tuipendao, ni channel ambayo tunaipenda. Kwa nini? Kwa maana ya mafundisho yale iko pale, maombi, nimepata maushuhuda ya ajabu vile Mungu anatenda tunapoomba na watu kwa hii Jirani Mwema TV, wengine kupitia maji ninaombea, na wengine kugusa TV, na wengine mafundisho wamefunguliwa macho. Hata wengine wananiambia tulikuwa tunateseka, hata siku hizi na kuota ndoto mbaya, lakini ndoto mbaya, na mtu mmoja aliniambia tangu nianze kutazama Jirani Mwema TV ndoto mbaya kwangu zilibadilika. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna roho ya ukombozi, na wakati unaitazama kwa nyumba inaleta ukombozi kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. So karibu sana mtazamaji, ili uweze kubarikiwa na hii ushuhuda.
Za mateso, kila nguvu za wachawi, teketea na moto, teketea na moto. Come out, come out, come out, come out in the name of Jesus. Pona kabisa, uishi maisha ya furaha.
Nifanyie hivi kama unaniona.
Haya, ndio hiyo.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Maana kufika siku ya leo si kupenda kwangu. Nashukuru Mungu maana mtumishi wa Mungu wakati ambapo alipokuwa ameniombea hapa.
Amen.
Tangu ile siku Sunday nilitoa ushuhuda.
Amen.
Amen.
Nikaenda kuongojea niitwe kwa ajili ya damu yangu.
Amen.
Ama misisi kwenda kuongojea ishe.
Amen.
Ichawaisha hadi saa hizi.
Amen.
Naomba Mungu ambaye wa madhabahu.
Amen.
Nawaambia kitu yenye ninaona hata sijui ningewaonyesha picha zangu venye nimekuwa nikigonjeka hata amunge yaani roho zenu zinaweza shtuka.
Amen.
Mimi nimekuwa nikitumia hadi oxygen.
Amen.
Lakini Mungu amenipigania, naona nikikaa kwa hii madhabahu nitaishi na Mungu atanifungulia njia, niko na imani.
Amen. Amen. Amen.
Na tukimbie kwa Yesu ili tukaweze kutubu tusikufe. Naona hiyo wimbo ni wimbo mzuri. Hiyo ndio sababu watu wote wanaokuja one on one, jambo la kwanza ninaanza nayo ni kuanza kumuongoza kwa kutubu mbele za Mungu. Na akitubu mbele za Mungu, na mimi nasema nimemsamehea, kwa maana Yesu alinipatia hayo mamlaka na akaniambia yote nitasamehea duniani, mbinguni atakuwa amesamehewa. Na yule sitasamehea hapa duniani, hata mbinguni atasamehewa. Kwa hivyo kuna umuhimu sana. Mimi nasema ya kwamba kimbia. Kwa nini uhangaike? Kwa nini uendelee kuteseka? Kutubu ni jambo mzuri sana.
Na ni jambo la muhimu sana, ni njia moja ambayo ni njia ya kuanzia mtu aweze kufunguliwa na aweze kukombolewa na maisha yake ikabadilike. Kwa maana unaweza kuwa kwamba wewe mwenyewe hauna dhambi, lakini wakati ambapo mtu amekuja one on one, Mungu ananisaidia kuelewa hii shinda iliingilia wapi. Kama ni laana ya kitovu na ni kwa wazazi ni kwa babu zake ama pia wazazi, na namuongoza maombi ya kutubu kwa niaba yao wale mababu. Si kwa maana wale mababu walikufa, hawako, yes, hawako, lakini anatubu ili afungue mlango wake wa baraka. Si ati akitubu ataenda mbinguni, hao walikufa, na si ati akitubu wao watabarikiwa, hawako, lakini anafungua mlango wako, maana mlango huko ndio ulifungukia, huko ndio ulifungwa. It is the source of the problem. Ndio chemchemi ya problem zake. Kwa hivyo namuongoza, namwambia tubu. Kama ninamwambia tubu kwa niaba anatubu, na ninamuongoza maombi yale ya kutubu, na ninakimwombea anafunguliwa na anakombolewa kabisa, na maisha yake inabadilika na anafurahia kuishi, kwa maana Mungu alituumba na hakutuweka hapa duniani tukateseke. Alituweka kwamba tuweze kumtumikia na tukule matunda ambayo ni matunda ya msalaba wa Yesu Kristo, matunda ya mateso ya Yesu, matunda ambayo ni matunda. Maandiko inasema kwamba mkitubu, mkitii mtakula mema ya nchi. Hayo ndio hiyo. Magonjwa inaondoka, kisirani kinaondoka, unapata ndoa, unaishi vizuri. Mungu akubariki sana. Wekelea mikono yako, runinga yako, napomalizia ama ninapokamilisha na maombi katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Kristo nakushukuru, nasema ni asante. Asante Mungu, nashukuru kwa ajili ya huyu mtazamaji wangu ambaye anatupata mahali ambapo ananipata. Ninanena uponyaji, ninanena urejesho, natangaza amani, na achilia roho wako ambayo ni roho ya baraka, roho wako wa ushindi, roho wako wa ushindi, roho wako wa ushindi, roho wako wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nasema ni asante, apone, afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Na nena neno la uzima kwa mtazamaji huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ambarikiwe, ambarikiwe, apone hii magonjwa imemtesa kwa muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo. Hii shida imekaa kwa ndoa kwa muda mrefu, leo iondoke. Hii matatizo leo iondoke. Hii magombano leo iondoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema ni asante, naachilia baraka, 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 na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na nimeamini. Amen, amen. Barikiwa sana. Bye. Barikiwa. Thank you.
Unatazama Jirani Mwema.